Simba tukiendelea hivi hivi tunaenda kuwa mabingwa wa NBC Premier League na kombe la shirikisho CAF. Ni maneno ya shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba anayejulikana kwa jina la Kisugu. Kisugu anasema kwa jinsi Simba ambapo amesema kwa sasa Simba ina muunganiko mzuri, hivyo wanategemea kuchukua ligi kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, lakini wanaweza kuchukua ubingwa wa CAF, wa kombe la shirikisho la CAF. Kisugu anasema kwa sasa wameshacheza mechi mbili na wana pointi 6, na hizo pointi 6 zinawafanya wawe kileleni, na hapo anadai kwamba hawezi kushuka tena mpaka waje wachukue huo ubingwa wa NBC Premier League, kwa kuwa bomba walioshikilia hawawezi wakaliachia, na watu wasubirie waje waone Simba inavyochukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya Simba ambayo inashiriki kwa kombe la shirikisho barani Afrika itaingia kwenye mchezo wa kwanza kuweza kumenyana na timu ya Tunisia, ambapo hapo wataweza kuonyesha makali yake kama ni kweli yaliyomo yamo, kama anavyozungumza ndugu yetu Kisugu. Kisugu ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba aliweza kuzungumza hayo kwamba hakuna mtu ambaye haioni Simba ambaye inasukwa saizi, na huko mbele itakuwa ni hatari zaidi, kwa kuwa hadi sasa Simba tunaendelea hivi hivi tunakwenda kuwa mabingwa wa NBC Premier League na kombe la shirikisho, huku akimgusia mchezaji Atebe. Hii ilikuja baada ya mchezaji Atebe baada ya kuweza kutambulishwa kuna klabu ya Simba. Alitambulishwa kwenye mchezo ambapo katika mchezo uliokutanisha timu ya Simba na Al Hilal ya Sudani, ambapo Simba iliweza kutoka sare ya bila ya goli 1-1 na timu hiyo, ambapo mchezaji Ateba aliweza kuonyesha kiwango kizuri zaidi na kudai kwamba yule ndio mshambuliaji ambaye alikuwa anamtaka wao, kwa kuwa ana vitu vingi sana akiwa uwanjani, hivyo wasubirie ili Simba inavyokuwa bingwa NBC Premier League. Lakini.